Maudhui ya mkutano huu unawaleta pamoja vijana kutoka mataifa ya Afrika Mashariki, yani Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Sudani Kusini na mataifa jirani Msumbiji, Zimbabwe na Gambia, ni vijana walio kwenye njia panda, hususan katika ushiriki na ufikiaji wa nafasi na masuala ya uhamiaji. Waalikwa kutoka serikali mbalimbali na wakurugenzi watendaji wa mashirika kadhaa ya kikanda na kimataifa wameeleza kuwa ipo haja kuu ya kuinukia katika mwelekeo wa ulimwengu kustawisha nchi za Afrika Mashariki kupitia vijana wengi ambao ni nguvu kazi, hususan katika kudumisha mahusiano ya watu wa jumuiya hii. YouLead Summit hufanyika kila mwaka tangia mwaka 2017 hapa mjini Arusha nchini Tanzania na huandaliwa na kituo cha mafunzo ya ushirikiano wa maendeleo cha MSTCDC kwa ushirikiano na idara ya masuala ya siasa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuwaleta pamoja wabunge vijana, wawakilishi wa idara za serikali zinazohusiana na vijana, wawakilishi kutoka Bunge la Afrika Mashariki, asasi za kiraia, sekta binafsi za biashara na jamii, mabaraza ya kidini pamoja na miungano ya maendeleo na uchumi.
We created this platform as an opportunity for young people to reflect on their situations, to figure how to address these situations.
Nchi za Afrika Mashariki ni mojawapo wa nchi kadhaa za ulimwengu zilizo na idadi nyingi ya vijana, huku pakiwapo na mzigo mzito sana wa ukosefu wa ajira, na baadhi yao mara nyingi hutaka kuhama nchi zao kuhamia nchi nyingine za Afrika kufikia nafasi za ajira ili kujiendeleza, na wale wanaosalia nchini mwao wanaeleza kutamaushwa kwa kutokuwepo kwa mazingira bora ya kufikia nafasi hizo.
Changamoto ambayo tuko nazo ni namna jinsi tunatekeleza hizi ajenda ambazo zinatungwa, masera zinazotungwa na wakubwa.
Vijana hawafai kuongojea chochote wapewe. Vijana wanafaa kutokelezea, watoke nje na wapiganie zile space zenye ziko zile chache.
Kama unasikia uwito wako ni kuwa mwanasiasa, hebu sio kesho, sio siku gani, ni leo, shika step na anza kufuatilia kitu ambacho unakitaka.
Kiongozi achaguliwe awe Chadema, awe CCM, awe nini, atakapovuruga sisi vijana tumhold accountable, tumwambie ulisema utatengeneza 1 2 3 4 5 6 7 9 10, hujafanya.
Kudumishwa mahusiano na utangamano wa watu wa Afrika Mashariki ili kuondoa vikwazo vya usafiri kwenye mipaka ya nchi ni swala linalotiliwa msisitizo hapa.
Nchi kama Uganda na Rwanda sasa hivi haziko poa, zinagombana.
Wawakilishi wa serikali na wabunge vijana wanaeleza kuwa hapana ombwe katika uwakilishi na hivyo basi vijana wanafaa kujitoa kimasomaso kufikia nafasi hizo.
Wawe na fikira tofauti, wawe na fikira ambazo zinaweza peleka nchi mbele.
Umekuwapo ushiriki wa hali ya juu kwenye mijadala muhimu katika majukwaa kadhaa ya kubadilishana mawazo, kuzungumzia changamoto wanazokabiliana nazo na kuzitaja kama chachu ya mizozo inayokumba ulimwengu. Katika makao makuu ya Bunge la Afrika Mashariki EALA mjini Arusha, vijana wameziwakilisha nchi zao katika mijadala kadhaa, hususan katika urasimishaji wa sarafu moja kutumika Afrika Mashariki na vilevile kuwapo kwa mwongozo wa kisheria wa nchi hizi kuboresha mfumo wa kidemokrasia kwa nchi wanachama. Kennedy Wandera, Sauti ya Amerika, Arusha, Tanzania.